Margaret Abraham Mjema.
Ehe.
Shetani alinitesa miaka mingi.
Ndio.
Usiku nateseka, yaani mimi nalala ule usingizi wa shida.
Mm.
Usiku nikilala sana sana watu mimi kwenye ndoto nalala na watu waliofariki, waliokufa.
Aha.
Yaani usiku mzima ni watu waliokufa, tunapika kwenye misiba,
Wewe tokeni kwenye picha ya mwenzenu.
tunakula. Nikiamka asubuhi nimechoka.
Mm.
Naenda kazini, nikienda kazini biashara sifanyi. Wenzangu wanauza wanamaliza, mimi siuzi. Kile chakula nilichopika ndio naletea nyumbani watoto wanakula, lakini sijaleta hata hela. Hata mtaji unakata kila wakati, kila mtaji unakata. Mara nyingi mimi nakuwa nakopa kwenye maduka. Nikicheza kipaji nikipokea ndio narudisha kwenye maduka ili niendelee kufanya biashara. Baada ya kuja Ijumaa ile nimeombewa, nimetoka hapa. Yaani kwanza nilikuwa tofauti na nilivyokuwa. Kwanza mwili ulikuwa mwepesi. Nilikuwa naugua vidonda vya tumbo muda mrefu, lakini mimi kuanzia siku hiyo mpaka leo sijasikia tena vidonda vya tumbo vinaniuma.
Muongezee Yesu makofi ya nguvu. Ungempigia ya nguvu Yesu.
Na usiku ule nimelala sijaona ndoto mbaya yoyote, ila maombi, yani mawazo yangu yote yako kila nikilala hivi niko huko kanisani.
Mm. Amen.
Kesho yake nikaenda kazini, nimenunua vitu kama nilikuwa nanunua kila siku, lakini nimeuza bila mawazo yoyote yale.
Mm. Amen.
Sijaleta kitu.